Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, ahadi ni nyingi na zingine zitatolewa na waheshimiwa wabunge, wagombea na madiwani, tutazitekeleza. Na ndiyo maana tumekuja kuomba tena. Tumegusa tu katika miaka 5. Hii ni miradi ya hapa tu, mabilioni ya fedha. Mtu atajiuliza zimetoka wapi? Hatujataja miradi mingine mikubwa ya ujenzi wa reli ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza huko. Imeshafika Makutopora, tumetangaza tena tenda ya kuanza Mwanza kuja Isaka na Isaka kuja Makutopora. Katika miaka inayokuja mtaona treni ya umeme inayokimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa leo nikizungumza mtaona kama miujiza, lakini tunataka tuitengeneze Tanzania kama Ulaya. Na ndiyo maana nasikitika sana, wakiacha kunichagua, nani atakuja kuyajenga haya? Wengine wanaweza wakaja wakabomoa hata hayo mataaluma. Tunajenga umeme, mradi mkubwa kule Nyerere unagharimu trilioni 6.5 za Watanzania. Tunataka ule mradi ukishakamilika hata bei ya umeme tuushushe. Ninajiuliza, wasiponichagua na wasipoichagua CCM, ni nani atakuja aitekeleze hiyo? Na bahati nzuri mimi miradi yangu inapitishwa na wabunge wa CCM. Wabunge wa vyama vingine huwa wanatoka bungeni. Nani atapitisha hiyo bajeti? Na ndiyo maana nawaomba mniletee wabunge. Kwenye miradi ya halmashauri kuna fedha ambazo tunatoa kati ya bilioni 25 mpaka bilioni 30. Asimamie mtu ambaye akifanya makosa nitamtumbua huko huko. Mkiniwekea mwingine sitamkemea. Ndiyo maana nataka hata madiwani muwalete hawa wakina Joseph. Ninawaambia ndugu zangu wa Ikungi, hatuchagui sura, tuchague maendeleo. Tunataka maeneo yetu yabadilike, na hasa hapa Ikungi. Ninajua mmoja wa wagombea nafikiri anatoka hapa. Mshaurieni tu kwamba mimi mnipe kura nyingi, nitamtafutia kikazi kidogo kidogo huko serikalini. Ni mtoto wetu, tunampenda, wala hatuna tatizo. Na mimi ndugu zangu sina tatizo na mtu yoyote, kwani kazi lazima uwe rais. Mwachie Rais Magufuli, wewe tutakupa kikazi utakachoweza kufanya fanya. Ikungi oye! Ikungi oye! Kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na akija mwambieni kwamba Magufuli anasema atakupa kazi. Kwa nini unahangaikia hii kazi ambayo hutashinda? Ikungi oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Ikungi, ninawapenda. Chagueni wawakilishi watakaowasemea. Chagueni wanayojua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hebu leta kile kitabu cha ilani. Leta hapa naibu katibu mkuu. Yanayotekelezwa kwa miaka 5 yako humu. Kitabu hiki kina kurasa 303. Ni mengi. Na ndiyo maana nataka muniletee wabunge kama hawa ambao nitawabana kisawasawa kwa ajili ya kuchapa kazi kwa ajili ya wananchi. Kazi ni utumishi, sio ukubwa. Kazi ni ibada. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Ikungi ninawaomba sana, tushikamane katika kipindi hiki cha kampeni, twende mbele kama tulivyoshikamana wakati wa ugonjwa wa korona. Tulizuiwa Kwamba hata watu wasiende hata shambani, kila saa umefunga pua na mdomo, unapumulia kwenye linguo. Tukasema hapana, hatuwezi tukaenda na maisha haya hata kama dunia nzima imejifunga. Tukasema tuna Mungu wetu wa mbinguni, tukimtanguliza mbele tutafaulu kwa kila kitu. Na ndiyo maana niliwaomba ndugu zangu wana Ikungi, wana Singida na Watanzania kwa ujumla, tumlilie Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristu, uwe hata huna dini, tumtangulize Mungu mbele, atafanya maajabu. Tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Tulifanikiwa, ugonjwa wa korona ukapotea. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa ndipo natoa wito duniani waamini kwamba yasiyowezekana kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu. Na Mungu siku zote yuko pale kwa ajili ya kuwasikiliza wanaomlilia. Tanzania tulimlilia na ndiyo maana hakuna cha korona. Tunamshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru sana wote Waislamu na Wakristo na wale ambao hawana dini waliosimama kumtanguliza Mungu kwa ajili ya kuondoa ugonjwa huu wa korona. Na katika hilo ndugu zangu, Tanzania tunapendwa na Mungu. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, tuijenge amani yetu. Anapopita mtu anawaambia mpaka kitaeleweka, tutapigana, tutafanya nini? Tumuogope sana, kwa sababu hakuna dini inayofundisha kupigana. Palipo na amani, leo hapo unaweza ukakaa na mtu yoyote. Chadema mko hapa, Kafu mpo, CCM mpo, na tunakaa sawa sawa. Unaweza ukampenda binti ni Chadema, wewe ni CCM, unakwenda unaoa tu. Nasema uongo? Kwani mapenzi yana Chadema na CCM hayatanoga? CCM oye! Tanzania oye! Oye! Ninawaomba tushikamane, tutunze nyingi sana. Ninawaombea kura wabunge wangu wote wa mkoa wa Singida, lakini nawaombea ndugu Kingu pamoja na ndugu Taturu. Tunamwombea ndugu Joseph diwani na madiwani wote walioko katika jimbo hili na jimbo linalofanya. Madiwani wako hapa wanaogombea? Hebu sogeeni kabisa hapa, tujipange hapa line hapa. CCM oye! Simamieni hapa karibu na